Hapa karibuni kama mna maswali.
Okay, Mheshimiwa Rais, kombe hili la kwanza kwa msimu huu, pengine kama kiongozi mmejisikiaje, fahari gani kuona na kikosi kinacheza vizuri kiasi hiki?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa mchezo mzuri na ngao ya jamii imeanza kwa mfumo wa nusu fainali na baadaye fainali. Tulipata nafasi ya kucheza na Simba katika mchezo wa nusu fainali na baadaye tukacheza na Azam katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo ni matokeo mazuri kwetu sisi kama Young Africans katika mwanzo wa msimu, na ni matokeo ambayo yanatufariji kama viongozi, wanachama na washabiki wetu, lakini pia wadhamini wetu, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuanza kupata matokeo na kuweza kubeba taji la kwanza katika msimu wa 24-25.
Hersi Said, rais wa Yanga, unafikiri kwa nyinyi kuweza kushinda mbele ya Simba watani wenu wa jadi, kushinda tena mbele ya Azam ambao pia ni timu bora hapa Tanzania, unafikiri inatoa ishara gani kwa msimu ujao wa ligi, lakini pia michuano ya kimataifa?
Ni mwanzo mzuri, siwezi kusema ni mechi ambazo zinaweza kuamua ubingwa wa msimu huu, hapana. Ni mechi ambazo zinahusiana tu na ngao ya jamii, na mwisho wa ngao ya jamii umeishia leo. Tunaanza kujiandaa sasa kwa ajili ya mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Tunazungumzia NBC Premier League, tunazungumzia CRDB Federation Cup, tunazungumzia Champions League msimu wa 24-25. Kwa hiyo mimi kwangu matokeo haya hayana tafsiri yoyote zaidi ya kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Maandalizi yanapoanza kwa ajili ya msimu unaofuata ndio atatupa picha halisi ya msimu ujao utakuwaje. Kwa hiyo kwangu mimi ni matokeo tu yanahusiana na mashindano haya na yameishia leo. Kwa hiyo tunarudi kwenye drawing boards kuanza kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, na tutaanza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, na itakuwa sasa hiyo ndo safari ya kuelekea kwenye ubingwa wa 31 wa NBC Premier League.
Usajili bora ambazo zimefanyika pamoja na Boka ambaye amecheza hii leo kwa kiwango kikubwa sana, pengine kama viongozi ambao mlifanya usajili huu, mnakuwa na imani gani naye katika misimu inayofuata huko mbeleni?
Usajili ni jambo ambalo naweza kusema ni jambo ambalo ni muhimu katika kuimprove timu yako. Tulikuwa tuna wachezaji wazuri msimu uliopita na tukachukua mataji, lakini msimu ulivyokwisha wako wengine mikataba yao ilikwisha na wako wengine ambao mikataba yao ilikuwa bado inaendelea, lakini katika hali ya kuboresha tukalazimika kufanya mabadiliko. Boka ni mchezaji mmoja ambaye ameingia katika squad yetu katika msimu huu. Ni mchezaji ambaye amemreplace Lomalisa ambaye watu wengi walikuwa wanajua ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, lakini tuna dhamira kubwa ya kufika mbali. Kwa hiyo tunalazimika saa nyingine pia kufanya maongezeko la wachezaji in terms of quality na uwezo wao. Kwa hiyo Boka ni mmoja katika usajili, lakini wako wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri. Tumeona Duke Abuya mchezo wa Simba jinsi amefanya kazi nzuri, lakini pia wachezaji wengine, unamzungumzia mchezaji kama Prince Dube amefunga goli lake la kwanza dhidi ya timu yake ya zamani, ni jambo ambalo pia linampa nguvu, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni katika kuboresha kikosi chetu ili kiweze kuwa na ubora zaidi kuliko msimu uliopita, na hii tutaendelea kuifanya wakati wote. Tumefanya kwenye dirisha kubwa, tutafanya tena kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongeza thamani, na mwisho wa siku tunachotaka kuachieve ni squad ambayo ina ubora mkubwa, inaweza kupa matokeo katika michezo yoyote iliyokuwa mbele yetu.
Umesema kwamba mmeboresha kikosi kwa ajili ya season inayofuata. Pengine kuna malengo makubwa ambayo nyie mnayo, ndio maana pia imewashawishi kufanya maboresho hayo kwenye kikosi chenu. Mna ligi kuu, mna CRDB Federation Cup, mna CAF Champions League pamoja na mashindano mengine. Pengine target yenu kubwa ni nini kwenye msimu ujao?
Sisi katika hali ya kawaida, kwanza leo tumeweza kurudisha trophy ambayo tulipoteza katika msimu uliopita. Unazungumzia ngao ya jamii ambayo tulipoteza mwaka jana, lakini tunatakiwa turudi katika drawing board kuhakikisha tuna maintain NBC Premier League ambayo ndio sisi mabingwa watetezi. Tunatakiwa turudi kwenye drawing board kwa ajili ya kupambana na kuipata tena CRDB Federation Cup. Lakini mwaka jana tuliishia hatua ya robo finali kwenye mashindano ya Champions League. Tunataka kwenda mbali zaidi. Ingawa target yetu mwaka jana ilikuwa makundi, mwaka huu tunataka tuongeze mbele ya makundi. Na naamini kabisa kwa jitihada ambazo tumezifanya kusajili wachezaji wazuri na kuiandaa timu vizuri, naamini tunaweza kufika mbali zaidi, lakini target yetu msimu huu ni kufika angalau robo finali.
Okay, sawa, pengine
Swali moja la mwisho jamani, swali moja la mwisho kwa President.
umezungumzia kikosi, pengine kikosi cha Young Africans, wewe ndio rais, wewe ndio unaidhinisha kila kitu, kinaweza kikawa na thamani kiasi gani?
Kwanza rais haidhinishi kila kitu. Sisi tuna kamati ya utendaji ambayo yenyewe ndio inafanya maamuzi. Kwa hiyo rais sio jukumu lake kuidhinisha kila kitu. Ni kurekebisha hapo. Kikosi chetu kinasajiliwa na utaratibu maalum ambao utaratibu huo tumejiandalia, na the final decision making body ni executive committee ya Young Africans. Sisi hatuwezi kudisplay thamani ya kikosi chetu wala sio jukumu letu. Sisi tunataka kuleta wachezaji watakaotupa matokeo na wachezaji ambao thamani yao itaonekana kwenye pitch. Asanteni sana na nawashukuru sana, niwatakie jioni njema. Tufurahie kwa pamoja ubingwa wa ngao ya jamii. Asanteni sana.
Samahani.